Mheshimiwa sana mkuu wa shirika la ndugu Agustiniani nchini Tanzania na halmashauri yako, pamoja na watawa wote wa shirika hili, waheshimiwa mapadri wote mliokuja hapa kushiriki misa hii ya kumwombea ndugu yetu, watawa wote mliopo humu, waumini wote, ndugu zetu wote, tumsifu Yesu Kristo. Siku kama hizi ni nzito sana. Siku kama hizi ni za huzuni. Sisi ni binadamu na binadamu wetu ndio unafanya tuwe hivi. Tunaadhimisha zawadi ya Mungu. Mungu alitupa zawadi Padre Fidelis kwetu. Amekaa nasi, amefanya kazi nasi. Mungu alimpa uhai na ni Mungu mwenyewe ameuchukua uhai. Na kwa sababu hiyo ni muda vile vile wa kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu kwa mapenzi yake. Na hivi hata tuwe na maswali namna gani ya kujiuliza tuweze tukajibu. Nawapa pole sana wanashirika kwa kuondokewa na mmoja wao, lakini pole yetu sisi sote kwa sababu huyu ni mmoja wetu na vile vile ni kuhani wetu. Wengine amewabatiza, wengine amewatakatifuza kwa namna mbalimbali, amewafundisha, amewaongoza, wengine amewalea, na tumefanya kazi pamoja naye kwa ukaribu wote. Sasa leo hawezi kuongea na sisi tena, amekaa kimya. Pengine ukimya wake nao ni fundisho kwetu kwamba tuwasafiri, tunaelekea kwa Mungu. Na ndio maana tunaposali Baba yetu uliye mbinguni tunasema nyumbani kwetu mbinguni, na mara nyingi tunasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo anatufundisha hivyo, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na kama tulivyosikia katika wasifu na lile somo lililotuongoza katika tafakari ile, mawazo yenu si mawazo yangu. Mnavyoweza kutafakari, kuhukumu, si mimi ninavyoweza kufanya hivyo. Na kwa sababu hiyo siku kama za leo vile vile ni za kutafakari ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu huo ambao unatudai sana unyenyekevu. Injili ya leo inatukumbusha hayo. Yesu anatufundisha. Si swala la akili, si swala la kusema nina hekima sana katika kumwelewa Mungu. Ni swala la unyenyekevu. Ni swala la kwenda mbele yake yeye mwenyewe atufundishe. Na atufundishe kwa namna mbalimbali ili tutembee katika njia yake, tutembee katika yale anayoyataka kama watoto wake. Tuonyeshe utambulisho huo kama watoto wake. Tutafute utukufu wake, sifa zake, na sifa zetu tuziweke pembeni. Ndio maana ile sehemu hiyo ya kwanza ya Injili, Yesu anasema namshukuru Mungu. Amewaficha wanaojidai wana akili, lakini wale wadogo akawafunulia mafumbo makuu ya Mungu. Si swala nimesoma nina PhD, si swala kwamba nimesoma nimeenda wapi. Ni swala la unyenyekevu mbele ya makuu ya Mungu na mafumbo yake. Tunapoyatafakari, yeye mwenyewe anatufundisha namna ya kuenenda. Kristo anajua kwamba katika safari yetu tunakumbana na mengi, hasa katika changamoto mbalimbali za ulimwengu huu. Basi wakati mwingine tunapotea, wakati mwingine tunakuwa katika mahangaiko, na ndio maana nautoa mwaliko katika Injili, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, mpate pumziko kwangu. Sio mkae tu, mnitafakari mimi, muwe na utulivu kwangu, muweze kufanya tunachokiita retreat, kutambua yale ambayo ni muhimu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuweza kuyashikilia, na yale ambayo sio kuyaweka pembeni, kuishi kwa namna nyingine inavyotupasa kama watoto wa Mungu na kushika sheria ya Mungu katika upendo, kwa ushirikiano mkubwa na sisi wenyewe, kati yetu sisi wenyewe kama ushirika, kutoa huduma katika ushirika huu. Padre Fidelis alipenda sana somo la kwanza tulilosikia leo, kilisoma hasa unapokuwa msiba, mara nyingi alilichagua hili akalihubiri. Lina maana na wakati mwingine linatuongoza katika maisha yetu na katika utume wetu na wito wetu tulio nao. Somo hili linaanza na maneno roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Ni imani hiyo, ni matumaini hayo, ni mapendo kwa Mungu hayo, ndiyo yanaweza kutuongoza hivyo. Roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Tunahuzunika, tunaomboleza, lakini mwisho wa wakati matumaini ni muhimu, kwamba roho za Mungu za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Maana yake Mungu ndiye anayetegemeza, Mungu ndiye anayewaongoza, Mungu ndiye anayekaa nao. Kwa hiyo kama wamo mikononi mwake, basi kuna amani. Amani ni furaha ya milele. Kwa hiyo wako na amani. Lakini tunaambiwa vile vile katika somo hili kwamba matumaini yao waliokuwa nayo yalijaa kutokufa. Na sehemu hii inatuhusu sisi sote. Ndio maana wakati fulani tunaweza tukajiuliza tunapoishi namna gani tunaandaa wale ambao watalia kwa ajili yetu tukifa. Maana yake ni maisha tunayoyaishi sisi wenyewe kama wasafiri hapa duniani. Tuna matumaini. Matumaini yetu yamejaa nini? Hapa tunaambiwa wale walipokuwa hapa matumaini yao yalijaa kutokufa. Neno hili ambalo limechukuliwa hapa kwa Kigiriki ni neno athanasia. Sasa lina maana mbili. Kutokufa katika nini? Kutokufa manake roho ya huyu mwenye haki haifi. Lakini kutokufa vile vile ukimaanisha kumbukumbu haifi kati ya wale ambayo aliishi huyu mwenye haki. Kwa sehemu zote hizi mbili. Padre Fidelis tunamkumbuka, na kwa sababu hiyo katika kumbukumbu yetu hata fifia hata kufa. Kwa upande wangu Padre huyu nimeishi naye muda mrefu sana. Wakati anakuja kuingia shirikani na ninamkua shirika akiwa mnovisi, nikiwa mpostulanti, tulipokea pale Mahanje na tumekaa nao kaondoka. Lakini alipokuja kwa padre tuliosikiliza katika wasifu, alipotoka Mahanje alikuwa paroko na akapangiwa nyumba ya Mtakatifu Monica Mavurunza, lakini kama paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Agustino Temboni nilimpokea mimi. Kwa nimeishi naye mwaka mzima akiwa paroko msaidizi. Kawaida kibinadamu, kama ulikuwa paroko unakuja kuwa paroko msaidizi unaweza ukaleta fujo kibinadamu. Lakini sijawahi kuisikia fujo ya Padre Fidelis. Aliweza kunisikiliza vizuri. Tuliweza kupanga mipango pamoja na tuliweza kutembelea waumini wetu pamoja. Na kwa sababu hiyo kuwaweka waumini hawa wawe kitu kimoja kama wanaparokia. Shirika liliponihamisha lilimuona kwamba ana vipaji Ndio maana nilipokuwa na hama naenda Mavurunza, wakamteua tena aweze kushika nafasi niliyokuwa nayo, na wakati huo Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akamteua kuwa paroko wa parokia ya Temboni. Ameihudumu parokia hii muda mrefu. Nakumbuka wakati tunaagana, ndugu yangu, mambo tuliyoanzisha yaweze kudumu, yaweze kuendelea, na kweli yaliendelea. Akafanya vizuri pale Temboni. Ninamkumbuka katika ubunifu wake. Hata ukiangalia katika kanisa hili, ukiangalia msalaba ulio mbele yetu, ukiangalia picha fulani ile pale, yote haya ni ubunifu wake. Ukienda Temboni utakutana na hayo yote. Ndio maana nasema kwamba ni ngumu kumsahau. Na bila shaka hata wanatemboni hawatamsahau, bila shaka wanamsingwa hawatamsahau, na kwa sababu tulikaa katika jumuiya moja, hata wana Mavurunza hawatamsahau. Na kwa sababu hiyo vile vile hata wale Watagaste hawatamsahau. Na si hilo tu, wana Dar es Salaam hawatamsahau, wamefanya kazi pale. Ndipo tunapoongelea katika upande wa kwamba matumaini yanajaa kutokufa, tunamkumbuka kwa yote aliyotenda. Alikuwa binadamu kama sisi tulivyo binadamu, alijitahidi kuyatenda yale yanayostahili na vile vile kuweza kuweka ukuu wa Mungu mbele, kutokuweka majivuno kwamba ameweza 1 2 3. Roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Maana yake vile vile kwamba roho yake sasa ni matumaini yetu na imani yetu kwamba ipo mikononi mwa Mungu kati ya wale ambao ni wenye haki wa Mungu. Ni imani yetu katika safari hii. Ni makuu ya Mungu ambayo yalifanya aweze kufariki siku ile ambayo ni kupalizwa mbinguni Bikira Maria, na aweze kufariki pale tu aliposoma ile Injili ambayo ilikuwa inaelezea mambo ya Mama Bikira Maria kumtembelea Elizabeth na ule wimbo wa shukrani wa Mungu. Alipomaliza ni kama sasa maneno yake yakaishia pale. Na kwa sababu hiyo ni matumaini hayo tuliyo nayo kwamba atapokelewa na Mungu Mwenyezi. Tunaadhimisha misa hii ni sadaka kwa ajili yake, ili Mungu amsafishe na madoa yoyote yale kama binadamu aliyoyatenda mabaya, amsamehe na kumpokea katika utukufu wake. Na tunapoadhimisha misa hii tunasema vile vile buriani kwake. Sio mara ya kwanza kwamba ni wa kwanza kumsindikiza, tumesindikiza wengi. Lakini tunaposema buriani, mwisho wakati tugeuke sisi wenyewe, tujiangalie sisi wenyewe. Buriani sisi tunabaki kufanya nini? Kama ni mtawa, nipo katika jumuiya. Kama ni padri, nipo chini ya askofu. Kama ni muumini, nina familia yangu. Na wote tunaalikwa kutakatifuza malimwengu kwa maisha yetu. Makuhani wetu wanatufundisha, makuhani wetu wanatutakatifuza, makuhani wetu wanatuongoza katika njia ya utakatifu. Lengo letu kubwa ni wito mkuu, tuwe watakatifu, si vinginevyo. Na ili tufikie hapo, ndio maana lazima tuangalie utukufu wa Mungu, ukuu wa Mungu zaidi, sio ukuu wa ulimwengu. Kuna kishawishi kikubwa katika ulimwengu wetu kujisahau na kubakia katika ulimwengu huu na kuzama katika hayo, kutafuta nipate cha kwangu, hiki ni changu, mimi niwe nani, nikafanye nini? Kuna hatari hii katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapotafakari vile vile buriani, tutafakari maisha yetu. Manake leo tunamsindikiza Padre Fidelis, kesho pengine mtanisindikiza mimi kwamba buriani, kesho kutwa ni wewe. Sisi sote tuko katika safari hiyo, na ndio maana tunaungana kwa nia moja kumwombea ili aende na sisi kujiombea kifo chema. Tupo wasafiri hapa. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Kwetu binadamu tunapata ugumu, na ugumu huu unatokana na ubinadamu wetu tulio nao. Hakuna mtu anayependa kwamba leo afe. Kwa tunajadili siku moja, anasema swala kwamba tutakufa wote na lakini kupenda kufa, hasa kutangulia kufa, kazi kubwa. Hapa tunaweka mwili wa Padre Fidelis uko hapa, lakini hapa tuseme tu kwamba kuna kitu fulani tushitue hapa, tutasahau mwili huu. Hata kama madirisha yana grill hizo, tutafanya ziwe na nafasi ya kuweza kutoka, kujihami katika maisha yetu. Lakini katika hilo tumeumbwa hivyo tuweze kujihami, kufanya yote haya, lakini tusijisahau kwamba sisi ni wasafiri, na tusijisahau hivyo. Na kama ni wasafiri, tujue nyumbani kwetu mbinguni ni kama ulimwengu wa leo ulivyoendelea. Unaweza ukatoka Ulaya ukaja hapo ukanywa chai kwa ndege, umefika hapo. Saa hizi kuna mwendo kasi wa treni, ukatoka Dar es Salaam ukashangaa uko Morogoro mara moja, ukafanya shughuli zako ukarudi tena Dar es Salaam, ukakwepa foleni za barabara ya Morogoro hii. Yote hiyo ipo hivyo. Kama Mtakatifu Agustino mwenyewe anatufundisha. Sasa tunapoanza safari, wakati mwingine tunaogopa kufika, hasa akiongelea kifo. Tumeanza safari yetu katika kuzaliwa. Tupo safarini, lazima tufike, ni kifo. Na tunaendelea tufike kwa Baba. Ni lazima tuishi vizuri. So wakati fulani unaweza ukasema kwamba mimi nimefanikiwa katika maisha yangu kwa afya na afya njema, kwa sababu nakula vizuri, kwa sababu ninajitegemea vizuri, nina kila kitu. Ukasahau hata kusema asante Mungu anayeniongoza. Lakini katika maisha yetu tutambue kwamba tunafanya mazoezi mengi sana ya kifo. Hasa wakati huu saa hizi, kwa mfano kama sasa kuna kajoto, joto likizidi tunapenda feni, tunapenda tuwe na air condition, AC, tupulize kuondoa joto hilo. Lakini vile vile nafanana na mochwari, kwamba sasa tunapokuwa kwenye kaubaridi haka na yote hayo, tunaandaa vile vile mochwari, lakini tunalala usingizi. Nani anajua anakokuwa wakati wa usingizi? Kuna. Lakini pamoja na hayo, unapoamka, naenda kazini, hata kusema asante Mungu, wala sina habari, naenda zangu kazini. Leo nimeamka vizuri kwa sababu nilikula vizuri jana, naenda kazini, wala sisali. Au unadharau atakwenda kusali, au unawazomea wale ambao wanasali. Hili ni tatizo letu tulio nalo. Lakini tunajifunza kufa huko. Unalala usingizi juu uliko. Wakati fulani unafukuzwa na simba, wakati fulani unafanya nini, lakini bado naamka asubuhi, hata kusema nilikuwa wapi? Mungu ameniongoza. Niseme asante Mungu kwa kuwa nami, ili utukufu wake, mapenzi yake yatimizwe.
Leo tunaogopa vile vile kuumwa, tunaogopa maumivu, ni kweli. Na haya yanatufanya wakati mwingine tukengeuke, tuache hata imani yetu tuisaliti. Hata kama kuna mtu mwingine akitaja tu, hata uelewe ametokea wapi, akitaja kwamba naweza nikafanya hiki, umekimbilia. Naweza nikafanya hiki, umekimbilia. Naweza nikafanya hivi, unaenda. Na yote haya ni kwa ajili ya kukwepa haya na kutafuta furaha, lakini furaha ya pekee, furaha kuu ni kwa Mungu mwenyewe. Ni yeye anaweza kutupumzisha, ni yeye anaweza kutuongoza. Tunaposoma somo hili na hata la pili linalotuongoza, watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Neno kizidi eneo ile hilo la somo la pili, ukiendelea ukasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 aya 16, ni hekalu la Mungu sisi, tena takatifu. Na kwa sababu hiyo atakaye haribu hekalu la Mungu huyo ataangamizwa. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, anatuambia sisi sote kwamba lazima tuone fahari hiyo katika Mungu. Tunapomwombea mpendwa wetu huyu, basi tukumbuke hayo. Anatufundisha na yeye kwamba jamani, tupo safarini na sisi tukikaa hivi, mimi nimelala hivi hapa, kesho ni ninyi mtalala hapa, ni ninyi mtakosa neno la kusema, kutamka. Lakini katika ukimya huo somo linaeleweka. Basi tuendelee kumwombea yeye, tuombee shirika la Mtakatifu Agustino kwa msiba huu mkubwa sana. Ni halmashauri huyu aliyefariki, ndiye alikuwa anakaa karibu na mkuu wa shirika, ni mlezi mkuu wa nyumba hii ya malezi ya Mtakatifu Agustino Morogoro. Kwa ni pengo kubwa, na kama ni pengo kubwa hakuna anayeweza kuziba, yeye tu, na ni wa pekee, na Mungu ndiye amemchukua. Basi tuliombee shirika hili lipokee msiba huu kwa imani na matumaini makubwa, na sisi sote tuendelee kumwombea mpendwa wetu. Mungu ampokee na amtakase na doa lolote alilokuwa nalo, ili aweze kupokelewa kwake katika makao ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani.